Jana kulizuka na taharuki kwenye mtandao za kijamii kutokana na picha ambayo msanii Juma Jux alichapisha kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa na mwanadada kutoka nchini Nigeria ambaye anaitwa Prisca Ojoke Ojo. Mwanadada huyu ni fashionista, ni mwanamitindo kutoka nchini Nigeria, pia ni mwigizaji. Sasa wengi walisema kuwa huenda huyu ndo mpenzi mpya wa msanii Juma Jux baada ya kuachana na Karen, na wakasema kuwa basi kama ni kapo basi itakuwa ni kapo moja la kwenda. Sasa mwanadada huyo leo ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram picha moja ikiwa nyumbani kwa Juma, nimepapenda hapa. Afu kwenye upande wa comments wabongo wengi wamekuja hapa, maana ameandika Kiswahili na Kiswahili ni cha wabongo, so wamekuja kwenye comment hapa. Huyu anaitwa Masha Love na amekuja kwenye upande wa comment na ku comment wifi yangu. Tasoma tu za Watanzania, comments ni nyingi, lakini tasoma tu za Watanzania. Huyu mwingine anasema msichana, huyu mwingine anasema tu za Watanzania ili tupate kuelewana mambo kama yanavyoenda bana. Ni pisi moja la kwenda kama unavyotizama. Mwanadada yupo vizuri sana. Huyu mwingine anasema anaitwa Maureen, anasema karibu sana. Huyu mwingine anaitwa Real Hill, anasema mzalie kaka yetu sasa. Huyu mwingine anasema hapa hivi, ila wanaume sijui wanatakaga nini, nisije kublokiwa mapema yote hii na kumwe langu. Huyo ni demu anajiuliza wanaume wanatakaga nini kwa wanawake, wanakuwa hawaelewi mpaka sasa wanaume wanakuwa wanataka nini kwa wanawake. Sasa huyu mwingine anaitwa karibu Bongo bana, hizo ni comments zinazopatikana kwenye picha mwanadada Prisca kutoka nchini Nigeria baada ya kuposti picha yake hiyo na kuandika maneno ya Kiswahili. Hii ni kuonesha kuwa yuko karibu sana na msanii Jux. Kama unavyoona zile picha zao, jamaa wanaonekana kuna kitu kinaendelea, kuna kitu kimeshaendelea nyuma pazia, so leo ameamua tu kutolea picha bana. Unaonaje kama itakuwa ni kapo hili, itakuwa la kwenda ama litakuwa la kubaki nyuma? Mimi naitwa Banza PhD, msanuaji wako, na kama hujasubscribe kwenye channel yetu ya Banza Media utakuwa unapitwa na vitu vingi. Sasa cha kufanya subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kuwa anapata taarifa zetu pindi tunapo-upload video mpya.